Kwa majina naitwa Kelvin Swai. Mimi ni mratibu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Mradi huu ni mradi wa miaka 5 na moja ya shughuli za mradi ni kutengeneza mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji vya mradi, na tumeshafanya kwa vijiji kadhaa. Kwa hiyo stage ambayo tupo sasa hivi ni upimaji wa vipande vya ardhi kwa ajili ya kugawa hati miliki za kimila. Lengo kubwa ni kuimarisha uhifadhi wa maliasili ambazo zipo katika vijiji vya mradi, lakini pia kutoa fursa kwa wananchi kuweza kupata hati miliki za kimila ili waweze kujikomboa kiuchumi, nikimaanisha kwamba wana uwezo sasa wa kupata mikopo, lakini pia kupunguza migogoro. Kumekuwa kuna migogoro mikubwa kati ya wafugaji na wakulima, lakini pia migogoro kati ya wananchi na maeneo ambayo ni ya hifadhi. Kwa hiyo sasa tumeona ni vyema kufikia mpaka hii stage sasa wananchi waweze kupimiwa vipande vya ardhi, wapate uhalali wa vipande vyao vya ardhi, lakini pia kupata fursa sasa ya wao kupata mikopo kwa ajili ya kujikomboa kiuchumi. Changamoto ambazo zinaweza kujitokeza mtu kutokuwa na hati miliki, kwanza migogoro haitopungua, lakini pia bado maisha yao yataendelea kuwa ya hali ya chini, maanake watakosa fursa ya kupata mikopo ambayo inaweza kuwasaidia kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona hii ni fursa kwao waweze kujitokeza, waweze kupimiwa vipande vyao vya ardhi, waweze kupata hati miliki za kimila, waweze kwenda kupata fursa ya kupata mikopo na kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi ili wajikomboe na umaskini.
Mimi nafurahishwa sana na ujio wa hili zoezi la hati miliki la ugawaji wa maeneo ambayo tulionayo ambayo tunayatumia kuyamiliki. Maana hapo awali tulikuwa tunayatumia kwa njia ya kizamani, yani tuseme kwamba yani kwa njia ya kimila. Yani tu tunashakubali tu kwamba hii ni eneo langu nishanunuaga, unaona. Lakini kuanzia leo najua kabisa ili eneo limekuwa la kwangu binafsi, ikiwepo na jumuiya na mke wangu na familia yangu, tupo kwenye eneo langu halali.
Kiujumla ni washukuru watu wa LITI pamoja na USUDEO. Mwitikio wa wananchi kiujumla ni mzuri sana. Wananchi wengi wanahitaji kupimiwa vipande vyao ili waweze kupata hati miliki za kimila. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri, tuwashukuru tu watu wa LITI pamoja na shirika hilo la Kimarekani kusapoti mradi huu, waendelee kusapoti ili kuutia nguvu kwa wananchi waweze kupata hati miliki za kimila.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.